Naitwa Subira Kaswaga, ni meneja mawasiliano Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, ambapo ni moja kati ya taasisi za serikali zinazoshiriki katika maonyesho haya ya kimataifa ya kibiashara yanayofanyika katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Mamlaka imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali ili kuhakikisha TEHAMA inasaidia katika kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika taasisi za umma, lakini pia kurahisisha utoaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Sasa katika kutekeleza jukumu hili, Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA imetengeneza mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo mifumo hiyo inasaidia kurahisisha utendaji kazi katika taasisi za umma, lakini pia kuwasaidia wananchi kupata huduma za serikali kwa urahisi zaidi kupitia TEHAMA. Miongoni mwa mifumo ambayo eGA imeitengeneza ni pamoja na mfumo wa e-mrejesho. Huu ni mfumo ambao ni daraja, yani kiunganishi kati ya wananchi pamoja na serikali, ambao unawezesha wananchi kutuma maoni na malalamiko kwenda katika taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia kuweza kufuatilia utekelezaji wa yale malalamiko walioyawasilisha. Kwa maana kwamba ikiwa mwananchi ana kero yoyote ile kuhusiana na taasisi yoyote ile ya umma, anaweza kutuma maoni yake au malalamiko yake katika taasisi hiyo kidijitali, na anaweza kutuma kwa njia tatu. Anaweza kutumia simu yake ya kiganjani ambapo atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, ataenda namba 8 kisha namba 2. Lakini pia anaweza akatumia njia ya web ambayo ni www.imrejesho.gov.go.tz, lakini pia anaweza akadownload application ya e-mrejesho kwenye simu yake ya kiganjani kwa wale wenye smartphone. Sasa mfumo huu ni mfumo mzuri. Kwanza unaongeza uwajibikaji katika taasisi za umma, lakini pia uwazi kwa ndani ya taasisi, lakini pia kwa wananchi, na unaimarisha demokrasia kwa sababu mwananchi ana uhuru wa kuwasilisha maoni au malalamiko yake katika taasisi za umma. Na taasisi zote za umma zimewezeshwa kutumia mfumo huu wa e-mrejesho, lakini pia ni mfumo ambao umetambulika kimataifa kama ni mfumo bora ambao unahamasisha uwazi na uwajibikaji katika serikali. Na juzi tarehe 7 mwezi huu mfumo huu ulipata tuzo katika tuzo za World Summit on the Information Society, yani WSIS mwaka 2025. Kwa kama umepata tuzo ambapo tumetambulika kidunia. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani mfumo huu ni ulivyokuwa bora na ni mzuri, lakini pia niwahamasishe wananchi kuweza kutumia mfumo huu katika kuwasilisha maoni yao au malalamiko yao, na vile vile taasisi za umma zitumie mfumo huu katika kutatua kero na maoni mbalimbali yanayowasilishwa katika taasisi zao. Vile vile tuna mfumo wa mGov, mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi. Kwa nini tumetengeneza mfumo huu? Mfumo huu tumeitengeneza kwa sababu tunafahamu huduma za serikali kwa njia ya TEHAMA zinaweza kupatikana kwa njia nyingi, lakini njia rahisi zaidi ni kupitia simu ya kiganjani, ambapo Watanzania wengi tunaamini wanamiliki simu za mkononi. Sasa tukaangalia namna gani tuwafikie watu wote, tukasema tutengeneze mfumo huu na tukawezesha uweze kutumika kwa hauhitaji kuwa na internet ili mtu aweze kutumia mfumo huu, na hauna gharama kwa maana ya kwamba kwa sababu ni mtu anachohitajika ni ile simu yake ya kila siku anayoitumia ili aweze kupata huduma hizi, ambapo akibonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli anaweza kupata huduma mbalimbali za serikali kupitia simu yake ya kiganjani. Baadhi ya huduma zinazopatikana ni pamoja na huduma za malipo mbalimbali ya serikali kama vile umeme, kama maji, pamoja na huduma nyingine. Kwa hiyo mfumo huu unarahisisha na kuwezesha wananchi kupata huduma za serikali kidijitali. Vile vile tuna mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini wa Government Enterprise Service Bus kwa maana ya GovESB. Mfumo huu unaziunganisha taasisi mbalimbali za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kidijitali. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mifumo ya TEHAMA iwasiliane na kubadilishana taarifa, nasi Mamlaka ya Serikali Mtandao tumetekeleza agizo kwa kutengeneza mfumo huu wa GovESB, ambapo taasisi mbalimbali za umma na mifumo mbalimbali ya taasisi za serikali inawasiliana na kubadilishana taarifa. Kwa hiyo sasa inarahisisha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa wananchi, kwa sababu Unaokoa muda lakini pia gharama. Ikiwa zamani mwananchi alikuwa akienda labda NIDA akihitaji taarifa za TRA ni mpaka atoke NIDA kwenda TRA, lakini kupitia mfumo huu akienda NIDA, NIDA wenyewe wanapata taarifa za ule mwananchi kupitia mfumo wa GovESB, kwa sababu NIDA wanaweza wakazungumza pamoja na TRA kupitia mfumo huu. Lakini tunafahamu kwamba katika matumizi ya TEHAMA usalama wa mtandao ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo Mamlaka ya Serikali Mtandao inafanya nini ili kuhakikisha tunalinda mifumo na miundombinu ya TEHAMA ndani ya serikali? Kwanza tumetengeneza dawati la msaada wa kiufundi ambalo linafanya kazi masaa 24 kwa siku zote 7 za wiki ili kuhakikisha kwamba ikiwa kuna changamoto zozote zile za katika mifumo na miundombinu ya serikali, basi zinaweza kujulikana kwa haraka na kufanyiwa kazi kwa wakati. Lakini pia tumetengeneza mfumo wa two factor authentication kwa ngao ambao unarahisisha, unaongeza ulinzi katika utumiaji wa mifumo mbalimbali ya serikali. Kwa maana ili mtu aweze kutumia mfumo, labda mfumo wa barua pepe za serikali, inabidi aweke neno lake la siri, lakini mfumo huu unaongeza eneo jingine la kuimarisha ulinzi wa taarifa au wa zile akaunti za mtumiaji, kwa kuwa inamhitaji uthibitisho wa mara ya pili, ambapo uthibitisho huo anaweza akaufanya kwa kutumia simu yake ya kiganjani. Kwa hata kama mtu anafahamu neno langu la siri la email yangu, lakini hataweza kuingia kwa sababu atakapoingia tu kwenye akaunti yangu itamhitaji uthibitisho, kufanya uthibitisho wa pili, ambao uthibitisho huo inaweza ikawa kupitia simu yangu ya kiganjani. Kwa yule mtu ana password yangu lakini hana simu yangu ya kiganjani. Kwa hiyo inaongeza ulinzi katika mifumo mbalimbali ya kiserikali. Tuna kituo cha utafiti na ubunifu wa serikali mtandao, ambacho kituo hiki kinahusika na kufanya bunifu na tafiti mbalimbali za TEHAMA. Tunafanyaje bunifu hizo? Kwanza tunashirikiana na taasisi mbalimbali za elimu ya juu, lakini pia tunatoa nafasi kwa wanafunzi wanaosoma fani ya TEHAMA katika vyuo vikuu mbalimbali kufanya mafunzo kwa vitendo, lakini pia nafasi za kujitolea na kutumia muda wao katika kituo hiki, kwa maana tunawekea mazingira ya vitendea kazi ili waweze kufanya bunifu mbalimbali, ambapo tunaangalia tuna teknolojia nyingi lakini pia teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuendane na mabadiliko haya ya teknolojia? Tukaona kwamba ni vizuri kuwa na kituo hiki na kutoa nafasi kwa vijana pamoja na wataalamu mbalimbali ili waweze kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao kubuni mifumo mbalimbali kutumia teknolojia mpya zinazochipukia kila siku ili tuweze kuwa na mifumo rahisisha utendaji kazi ndani ya serikali na kusaidia utoaji wa huduma za serikali kwa urahisi zaidi.